Katika matukio ya mipira ya kutenga tu, timu inapokuwa inacheza bado mambo hayajawa mazuri kwa upande wake.
Bila shaka
Eneo la katikati ndio mara nyingi huwa lina nguvu sana katika mipira ya namna hii. Club Africain huwa wanategemea sana uwepo wa Sharif pamoja na Bedawi. Acha tuone watawanufaisha vipi wachezaji warefu sana wa mabeki wa kati.
Inagongwa kona nzuri sana ndani kule, kile anaondosha uzuri. Abiodun Akande yuko ndani kule, bao la kwanza anapata hapa. Wanaandika bao la kwanza, Kingsley Duo anaweka kifua mbele Club Africain. Abiodun Akande anashangazwa na nitabasamu tena anapata Club Africain akitoa malalamiko. Abiodun Akande, mpira wa kona ambao umechezwa weka katikati, lakini akatoa Abiodun Akande kwa eneo uzuri wa kona, shangaa shangaa, Kingsley Duo akaenda kujaza mpira kambani ule na umejaa vile ambavyo inapatikana.
Ulikuwa ni mpira wa pili baada ya mpira wa kwanza wa kona ukachezwa na ni kama ukaenda kumbabatiza mtu, ukabaki unazengea zengea hivi. Mnigeria anawaua wa Nigeria. Kingsley Eduo ameifanya kazi ya kikatili kwa timu ambayo inatoka katika taifa lake, mchezaji ambaye ametumika katika timu katika mechi moja tu akitumikia timu ya taifa ya Nigeria. Hii leo anawadidimiza watu ambao wanawafahamu vizuri, anaididimiza timu ya nyumbani. Bao la kwanza amewatanguliza Club Africain.
Kingsley Duo na utofauti